Bana, siku ya jana nilipata bahati ya kupiga story na Hamisi wa BSS, kijana ambaye alikuwa ameiteka sana mitandao ya kijamii kipindi ambacho alikuwa ni mshiriki wa BSS 2019, na ameweza kufunguka vitu vingi kuhusiana na matokeo yake ya form 4. Maana watu wengi wamekuwa wakiongelea sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Hamisi bwana amefeli, na Hamisi mwenyewe hakuwahi kuthibitisha kuhusiana na swala hilo, lakini kupitia Shingo TV leo niliweza kupiga naye story na akasema kwamba ni kweli kabisa ameweza kufeli na wazazi wake wameweza kuchukia kwa kile ambacho kimetokea. Wazazi wanaamini kabisa kwamba Hamisi amefeli kwa sababu ya kufanya muziki, yani kwamba huku anasoma alafu huku anafanya muziki. Lakini ukiachana na issue hiyo tu, Hamisi ameweza kusema kwamba 2020 kwa upande wake imeanza vizuri na watu wengi wategemee vizuri kwamba kama hivi ameanza kuachia nyimbo yake ya Ndoto, nyimbo ambayo hadi sasa hivi imekuwa na watu ambao wameweza kuitazama zaidi ya 100,000. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo watu waanza kumfuatilia Hamisi BSS. Lakini pia Hamisi ameweza kufunguka issue ambayo pia watu wamekuwa wakijiuliza kwenye mitandao ya kijamii kwamba Hamisi bwana, tumeambiwa kwamba Konde Boy amemsign kwenye rebo yake ya Konde Gang lakini Hamisi hakuwahi kufunguka kuhusiana na issue hiyo. Lakini Hamisi kupitia Shingo TV leo ameweza kusema kwamba yeye na Harmonize wako kwenye harakati hizo, lakini japokuwa official kabisa kusaini pale Konde Gang, lakini kuna vitu ambavyo kidogo vinaendelea kati ya Hamisi na Harmonize. Lakini Hamisi ameachia nyimbo yake ya Ndoto, nyimbo ambayo sasa hivi imekuwa ikizungumziwa na watu wengi, na watu wanajiuliza kwamba kuna mchango gani wa BSS kwenye nyimbo hiyo ama kuna mchango gani wa Harmonize kwenye nyimbo hiyo ambayo ameachia. Lakini pia mimi nilimuuliza Hamisi kwamba hii nyimbo ya Ndoto ni mtu gani ambaye ameplay part kubwa kufanikisha hadi imekamilika. Lakini kwa upande wake alisema kwamba hakuna mtu ambaye ameweza kumshirikisha ama kumsaidia kwenye kuandaa project hiyo, ni yeye mwenyewe na watu wake wa karibu tu ambao wamekuwa wakimsupport kila siku. Lakini nikamuuliza tena kwamba msanii gani ambaye yuko naye karibu sana ambaye anampa msaada fulani kwamba kimawazo na vitu kama hivyo. Ukiangalia kwamba Hamisi kwenye maisha ya kistando anaanza kabisa kuingia, kuna vitu vingi ambavyo havifahamu. Yeye akasema kwamba hakuna msanii ambaye yuko naye karibu kabisa, ni hata Harmonize sio kwamba wanapiga story, ni mara chache sana. Na hivyo basi Hamisi akasema kwamba hata nyimbo yake ya Ndoto ameachia, lakini hakuna comment zozote kutoka kwa Madam Lita, lakini pia hata kwa Master J na watu wengine ambao walikuwa wakiungana ama walikuwa wakihusika pale kwenye mashindano ya BSS. Lakini Hamisi pia ameweza kusema kwamba yeye sasa hivi yuko kwenye harakati za kutafuta management. Sasa hii tumejiuliza kwamba Harmonize ametuambia kwamba anamsaini kijana huyo kwenye rebo yake ya Konde Gang, lakini Hamisi ameniambia kwamba anatafuta record label ambayo itakuwa tayari kuwa karibu na yeye ama kumdhamini ili aweze kufikisha ndoto zake kwenye muziki. Na ukiangalia sasa hivi amefeli kwenye masomo na hajajua hadi sasa hivi anafanyaje, na hivyo ndo vitu ambavyo Hamisi wa BSS ameweza kufunguka na ameweza kusema vitu vingi kwamba wazazi wake pia hawajapendezwa kwa kile ambacho amekifanya. Yani ameshika mawili lakini yote ameweza kuyakosa. Na watu kwenye mitandao ya kijamii pia wamekuwa wakisema hivyo hivyo kwamba Hamisi bwana amefeli kwa sababu alikuwa akifanya vyote kwa wakati mmoja. Kipindi ambacho alikuwa anashiriki kwenye mashindano ya BSS ndo wakati ambao walikuwa wanaelekea kufanya mtihani, na wiki kadhaa ambazo alikuwa anafanya mtihani basi aliruhusiwa pale kwenye mashindano ya BSS aweze kufanya mtihani, alafu akimaliza atarudi tena kwenye mashindano. Basi hiyo watu wanaamini kabisa ndio chanzo cha Hamisi kufeli kwenye mtihani wa form 4 ambao walifanya mwaka 2019, lakini majibu yametoka na Hamisi hajapata credit zozote ambazo zitamfanya haweze kwenda chuo ama na masomo, namaanisha form 5 na 6. So Hamisi sasa hivi plani yake ni kwamba akipata record label ambayo itakuwa ikimsimamia kazi zake Ndipo atajua kwamba ataendelea na masomo ama vipi, kwani wataingia makubaliano kati ya yeye na management hiyo ambayo itajitokeza ama bosi ambaye atajitokeza ili kuweza kufanya kazi pamoja, ili waweze kuongea kuhusiana na masomo yake pia, kwa sababu pia ana ndoto ya kwenye masomo, na ukiangalia kwamba bado ana umri mdogo, kwa hiyo bado ana nafasi nyingi za kufanya, yani ana nafasi ya kwenye mziki, lakini pia ana nafasi kwenye masomo. Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba kote anaweza akafanikiwa. Kwa hiyo bado anatafuta management ambayo itakuwa ikiwa ikimsapoti. Kwa hiyo hatujafahamu kuna maongezi gani ambayo yapo kati ya Hamisa na record label ya Konde Gang ama Harmonize kwamba wamefikia wapi, lakini Hamisi amesema kwamba yeye anatafuta boss ama management. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba hawajafikia sehemu nzuri kati ya Hamisi na record label hiyo ya Konde Gang. Lakini mmoja ya meneja wa Harmonize aliwahi kufunguka kuhusiana na Hamisi BSS kwamba kwa upande mwingine wao wanaangalia ni namna gani ambavyo wataweza kumsaidia na haijafahamika walifikia wapi, lakini Hamisi anasema kwamba yeye anatafuta record label. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba Harmonize na Hamisi hawajafikia mwafaka wa kufanya kazi, na tunategemea kuona kitu kama hiko kwamba Hamisi na Konde Boy atakuwa ni msanii wake. Kama umepata bahati ya kusikiliza nyimbo ya Hamisi, kwenye verse ya kwanza ameimba Kiruga, yani ameimba lugha ya Kimakonde, na nikamuuliza kuhusiana na issue kwamba yeye kwamba ni asilia gani, yani kwamba ni kabila gani, na akaanza kusema kwamba yeye ni Makonde kabisa kutoka kule Mtwara, na nikamuuliza kwamba basi hiyo ndio sababu ya Harmonize kukuhitaji kwenye rekodi lebo yake, akasema kwamba hakuna uhusiano wote kati ya kabila lake na Harmonize, kwamba labda ndo chanzo cha Harmonize kumuhitaji ili aweze kufanya kazi. So hizo ndo story ambazo Hamisi aliweza kuzifunguka kwa upande wake kuhusiana na Harmonize na swala zima la kusainiwa na Konde Gang, kwamba bado hawako kwenye process ya kumsign na bado hakuna matumaini kabisa.
Ni mgogoro mpaka leo, anasema sana sana sana, anasema sana.
Hajaanza kusema kwamba bwana mziki uache mziki sababu umekufelisha.
Ni hivyo, ni hivyo. Ni hivyo wanavyosema, ni sahihi sahihi. Sema mziki bwana hivi na hivi, achana mziki, mziki ukikufikisha kokote hivi na hivi. Kwa hiyo ni hivyo matokeo utamtiana.
Lakini sasa hivi una mpango gani? Unaendelea kwenye mziki ama utarudi shule kwanza?
Nitaangalia nitakapopata pale uongozi, nitaangalia itakuwaje. Kama sipata uongozi basi hivyo, kwa sababu mpaka sasa bado sipata na uongozi ule wa
Tukiama huko tuhamie kwenye masuala ya kujulikana. Umejulikana sasa hivi na watu wengi, labda kuna watu ambao wanaku-DM kwamba Hamisi bwana, sasa hususan wale wanawake bwana nakupenda na hivi.
Hamna.
Hakuna kabisa.
Wachache, lakini sio hivyo. Afu pia mimi mambo hayo sitaki, so kwa hiyo nakuwa hawawezi, kwa sababu wakinifuata mimi nakatisha tamaa, sitaki, naambia.
Hamna hata star mmoja ambaye ametaka kuingia kwenye mahusiano na wewe?
Mastaa hawezi kuingia mahusiano na mimi. Mtu mwenyewe mimi sina chochote, sina kitu.
Hamna, kukupenda tu, kupenda kipaji.
Haiwezekani, sijui. Haiwezekani.
Au unatuficha?
Mungu shahidi, haiwezekani kweli, siwezi kuwatania.
Ukiwa kwenye wakati wa kuandaa nyimbo zako, kitu gani ambacho unakizingatia sana kabla hujaingia studio?
Cha kwanza mimi ninachokizingatia ni kwanza napenda kukaa mwenyewe kabla sijaingia studio. Nakaa mwenyewe, lakini pia huwa ni mtu ambaye huwa sipokei simu, sijibu chochote nikiwa studio. Pia ni mtu ambaye siwezi kufanya chochote, ninakuwa tu busy na kile ninachokifanya, ni hivyo.
Labda siku moja uliwahi kuwaza kama Hamisi atafahamika Tanzania mzima na Hamisi anaweza kawa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii?
Hapana, sikuwahi kuwaza. Sikuwahi kabisa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu tu kaniletea wakati huu, lakini katika akili yangu haukuwepo wakati huu. Nilijua nitakuja kutoboa 2025 kwa 20 ngapi. Lakini kumbe Mungu mimi ninavyopanga naye na kwake. Kwa hiyo imetokea tu hivyo. Nikaa.
Labda changamoto ambazo unazipitia ukiwa mtaani kwako, maneno ya washikaji ambao wanakujua vizuri anakuwa nini? Yani kwamba Hamisi umefeli, Hamisi huku kwenye muziki nao umefeli, unakuwa na changamoto gani?
Changamoto ni nyingi, lakini changamoto kubwa watu wengi wana maneno ambayo si kwa mazuri, kwa sababu mtu anakuambia mtaka yote kwa pupa, kosa yote kwa pupa, umeona sasa hivi na hivi, umekosa vyote, huna chochote wewe, huwezi kuwa star wewe, utakuwa maarufu wewe, huwezi kuwa hivyo kwanza sijui. Kwa hiyo unakuwa unakosea kwa namna moja ama nyingine, ni hivyo.
Kwenye mziki ni msanii gani ambaye wewe unakuwa unatumia muda mrefu sana kumwangalia jinsi ambavyo anaishi, nyimbo zake ambavyo anaimba?
Wote.
Yaani kuna yule special kabisa kwamba natamani niwe kama huyu.
Hamna, ila wote huwa nawasikiliza sana.
Tutajie hata wawili.
Wote.
Wawili kwa mfano.
Kwa mfano ambao wanaoishi wao wanafanyaje?
Ambao unawafuatilia na unawakubali.
Kwanza asante kwa nafasi hii, lakini mimi nawakubali wasanii wote ambao wanafanya vizuri na wanafanya mziki mzuri. Kwa hiyo kila mmoja namfuatilia na kumsikiliza kwa uwezo wake.
Ukipata bahati ya mtu akajitokeza akakusign kwenye record label, ni kitu gani ambacho utakuwa umezingatia sana? Ukiangalia sasa hivi kumekuwa na changamoto kwamba ukiwa kwenye label fulani ukiondoka watu wanakukazia na nini?
Kwanza mimi nitawaomba kwanza wanisaidie maisha yangu binafsi. Nipate pa kukaa, nipate hivi, nipate sehemu nzuri, nipate chakula kizuri, nipate labda maradhi mazuri, kwa sababu wao nazingatia hivi kwa sababu huwezi kuandika mziki mzuri ama huwezi kufanya vitu vizuri kama vitu ambavyo muhimu kwako kupatikana vipatikane. Kwa hiyo nitazingatia vitu muhimu ambavyo wao watakavyonisaidia. Hivyo.
Una lolote labda kuambia mashabiki ambao wanakufuatilia?
Nawapenda sana. Nawapenda sana sana sana. Pia watu ambao wana nyimbo yangu ambayo wamepost katika YouTube zao channel. Mimi YouTube yangu channel ni Hamisi wa BSS. Sio Hamisi BSS, ni Hamisi wa BSS ndio YouTube channel yangu. Lakini pia akaunti yangu Instagram ni Hamisi ya S mwisho underscore official 01. Nawapenda sana sana sana.
Subhanallah.
Asante.